Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tunaona watu sasa hivi wanaoana, wengine wanarudiana, na hiyo ni nzuri Dotto. Ni nzuri kumwona mtu anatoka kule ambapo alikuwepo anarudi sehemu ambayo pengine anahisi ina amani zaidi kwake. Tuanzie hapa. Ndugu yako Haji Manara, inasemekana penzi linataka kurudi kwa aliyekuwa mke wake Rushaynah.
Wewe ulikuwa unaonaje?
Penzi likirudi pale itakuwa
Wewe ulikuwa unaonaje mwanahabari?
mambo mazuri.
Basi ndio hivyo, mambo mazuri. Jibu kumbe unalo.
Na
Kwa sababu inakuwa vizuri sana na mambo mazuri kama unavyosema wewe, kwa sababu washazoeana, kila mtu anamjua mwenzie. Kwa hiyo hakuna kinachoharibika. Alafu labda nikwambie, ujue bado mdogo, wewe una miaka mingapi?
miaka 25.
Unaona, bado hujakaa kwenye mahusiano. Mahusiano ya kugombana ndo watu hawaachanagi, yanadumu. Labda nikwambie.
Nakuelewa.
Ogopa mahusiano tu ghafla watu hujasikia tatizo lolote lakini unaambiwa wameachana au haogopi.
Hii inakuwa
Lakini mahusiano yanayoanza bubu, mwanzo mwisho bubu, bubu linadumu hata mwaka mmoja au miezi 7, gubu tu linadumu.
Gubu tu, ugomvi kila siku.
Ugomvi. Hawa watu wanaachanagi. Hawaachanagi maisha. Bubu lina miezi 6, sio bubu lina wiki tu watu wameachana. Bubu lina miezi 6, bubu tu, madude dude tu.
Na bishara tu vilivyokuwa viko mbele na nyuma.
Yaani yale madude madude yenu yashafika mkoa mzima Dar es Salaam, Tanga, Arusha, watu fulani hamjui sasa hivi wako hivi. Wale waachanagi.
No.
Yaani ile bubu linakuwa linasonga mbele kushinda wema amani.
Kushinda amani. Yaani ugomvi tu ndo unaosonga mbele, hivi vingine haviendi.
Kushinda amani.
Sawa sawa.
Ugomvi unajua unasikika sana. Bwana hivi unamfaa tajiri fulani kagombana na mke wake.
Nao ndio
Mwezi wa 4 waongei. Hata kule Arusha niliyasikiaga hivyo. Wachaga, unajua Wachaga wa Mbeya.
yaani ndio inayodumu.
Wachaga wa Mbeya. Wachaga wa Mbeya. Narudia tena sasa hivi Wachaga wa Mbeya.
Dotto umesikia wapi hilo Dotto?
Wachaga watu wa kuyazua sasa hivi. Ogopa kabila la wabaya kama Wachaga, wamekuwa wa Mbeya.
Dotto umeyasikia wapi hayo?
La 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 la. Wachaga mimi si watu wangu nakubali, lakini kwa hili najitoa. Kwa hili najitoa.
Umewaambia ukweli.
Wachaga wanafiki. Wachaga watu wa kuyazua, Wachaga watu wa kuyazua, Wachaga wanafiki. Hey.
Lakini Dotto
Kwa hili ninavyowabeba Wachaga najitoa. Wachaga wa Mbeya, Wachaga vinguzungumkuti.
unajiweka pembeni. Unashangaa hadi Arusha limefika.
Hey.
Hadi Arusha limefika. Unajiuliza limefikaje?
Imefikaje?
Kumbe tayari washapigiana simu.
Na Wachaga si wanajidai wao ndio Vingereza wanajua.
Kumbe.
Ogopa katika makabila yote Wachaga ni watu wa kujifanya wajuaji sana, haswa kwenye Vingereza. Lo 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 lo.
Dotto
Wewe angalia baa zote nenda, ukimsikia mtu anaongea Kiingereza ujue Mchaga huyo.
hakuna
Mchaga huyo. Na hiyo ada na hiyo ada kalipiwa.
Mzalamu anayeongea Kiswahili, anaongea Kiingereza.
Wengi waliojilipia ada waongeage Kiingereza baa.
Okay.
Mtu alolipiwa ada. Ala la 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 la. Mtu alolipiwa ada ya chuo muogope sana. Ndio wa kwanza akiingia baa hata maji anaagiza kwa Kiingereza.
Anajifanya kizungu anacho kingi.
Oh.
Dotto natamani kitu kimoja ukizungumzie. Hivi
Double kick anaagiza kwa Kiingereza Mchaga akiingia baa. Kisungula ile pombe ya kunywa dakika 2 akili imeuka inatajwa kwa Kiingereza. Ndio ujue huyo Mchaga. Wewe angalia sana ukiingia.
Inatajwa kirabiti, naombeni kirabiti.
Wewe angalia ukiingia baa tukimwona mtu anaongea Kiingereza ujue Mchaga huyo.
Sawa. Dotto, inakuwaje wewe umeoa na umeingia kwenye ndoa? Natamani kitu kimoja ukiseme hapa. Umeingia kwenye ndoa, umekaa kwenye ndoa, purukushani za ndoa unazielewa. Inakuwaje mtu unatamani yaani unalilia taraka alafu unatoka unataka kurudi tena?
Mitihani mikubwa. Ngoja nikwambie kwanza hapo uliposema purukushani umenichoma sana moyo. Unatuona si kama wasanii tuna vita kubwa sana kwenye mahusiano yetu. Sema tunavumilia kwa sababu ni watu wa jamii. Lakini tungekuwa kama nyie tu wasela, mengi ungeyajua.
Okay.
Lakini unaona mimi nina mdomo lakini yangu huwezi kuyajua.
Okay.
Kwa sababu tayari nisha kujitwika. Kwa hiyo niapokee.
Ushabeba uko nao tayari.
Shabeba. Kwa ndoa ni ngumu sana kwa sisi tuliooa na wenzangu. Sijui, lakini mimi nasema ndoa ni ngumu.
Alafu wote muwe wasanii.
Mimi hapa naongea binafsi kwa sababu ni msanii mkubwa na Muislamu, nimezaliwa, nimeaziniwa.
Wote muwe wasanii.
Ndoa ni ngumu. Sheria ya ndoa ni ngumu sana.
Sana.
Ngumu sana. Tuombe tu Mungu ndo hivyo, kwa sababu lazima tuwe pamoja, tuwe wawili, tuzae, tujenge dunia.
Kwa kuachana na kurudiana ni sawa.
Lakini ndoa ni ngumu sana. Ni sawa, sikalizia bwana kamsamehe mwenzie.
Wote wamesameheana.
Sema kusameheana nako kuna uraha wake.
Mnarudi kwa kasi ya mara mbili ya ile ya mwanzo.
Wanapostiana, Haji wangu, are you ready?
Kwani wewe unanipostigi hata mimi?
Ah, Doto sasa unataka kuharibu.
Niharibu nini?
Unataka kuharibu, unataka mkeo aje anibute tayari. Sitaki kupigwa ujue.
Kumbe una akili.
Sitaki kupigwa ujue. Sina nguvu hizo ujue.
Labda nikwambia wanahabari, kwa kakaangu alichokifanya Haji na sijui na Rushaynah ni vitu vya busara, vitu vya heri, vitu vya kuwapokea.
Haji Manara. Rushaynah. Okay.
Kwa sababu hatuna ugeni nao.
Ni kweli.
Ni wale wale wa zamani. Basi ni jambo la heri. Yaani mzee kaangalia mbali na watu waliokuwa karibu wamempa ushauri mzuri kuliko ungechukua tena mpya.
Okay. Akitafuta mpya. Si alikuwa na yule Pinky, Madam Pinky.
Ngoja nikwambie, ngoja mimi ujue ndo msemaji wa mzee. Mpya angemletea tena mtatizo.
Nakuaminia. Huyo Madam Pinky ambaye alikuwa naye.
Sijui unamjua wewe, lakini mimi alichokifanya kwa kweli wake mimi sijui, nyewe ndo wanahabari mnaniambia. Mzee wako kamrudia Rushaynah. Basi jambo la heri, jambo la heri mimi nimependa.
Na posti kama zote. Wanaposti zile picha zao za harusi.
Hata za ndani walolala maki kama mnafiki.
We, penzi paji atia neno usutu Waswahili wanasema.
Uone mimi msemaji nimelipitisha.
Na kuaminia.
Kwanza ndo itadumu ndoa yao kwa sababu wana uzoefu wote, kila mtu anamjua akili ya mwenzie, madhaifu ya mwenzie.
Ni kweli.
Kuliko penzi jipya tena kwa kakaangu lingileta utata.
Kuna namna hata Zailisa angerudi mngempokea pia.
Kwa nini unamtaja mtu ambaye hatuko naye wewe? Hem, sogea nifunge kioo chako. Sogea, ushanichafua, ushanichafua.
Doto tajiri. Kuna namna tajiri kachukia. Tajiri. Sasa usichukie Doto. Doto. Ndugu zangu, Doto kanunia, ila inabidi tubembeleze. Tubembeleze tu, atufungulie kioo, tumalizie hata neno moja la mwisho. Kwa sababu Doto sasa hivi ana wasanii. Doto, tuzungumzie hata wasanii. Wasanii tu.
Sitaki tena interview, nimemaliza.
Tuzungumzie tu msanii wako.
Sitaki, nimemaliza interview, ushanichefua.
Basi tumzungumzie tu msanii wako.
Sitaki.
Doto nisamee mie.
Bwana, umenitajia mtu ambaye hata yani nikisikia jina lake naweza nikapata ajali. Sitaki.
Ha? Doto, lakini si alikuaga shemeji yako, na kwenye harusi ulikuwepo na studio ulikuwepo wakati wa nyimbo inarekodiwa.
Sitaki bwana, samani.
Basi tubaki kwa harusi.
Nilipewa hela.
Ah, ulilipwa.
Nilipewa hela.
Kumbe.
Unaweza kuniita hivi hivi kwenye shughuli yako, mimi nikaja hivi hivi.
Hapana.
Mimi nimepotea mpaka nije kujionyesha.
Hapana.
Sasa nilipewa riziki.
Huwezi kufanya hivyo. Kumbe. Kwa maana hiyo sasa hivi Rushaynah tunaye na tunatamba naye. Ah, wengine wapite kushoto.
Da, mwenye uzo umenikata mudi wewe.
Basi Doto.
Kwa nini lakini wanahabari mnapenda kuharibu interview katikati?
Lakini Rushaynah tunaye. Rushaynah tunaye.
Tumeanza vizuri, tumewasifia watu wetu. Ghafla unakuja kuniingizia jini kisilani. Kwa nini? Hivi una nia gani mimi kuniharibia mudi ya leo Jumanne, siku ya majini, siku kulombwa moto, siku ya zwali? Kwa hiyo leo nijue kweli siku ya zwali. Interview tumeanza vizuri. Ghafla tu unakuja kuniingizia madude dude yani. Why? I make sense yani.
Doto basi, Doto basi.
Mimi mtu nishamwagino.
Doto anazungumza Kiingereza.
Nimemwagino. Unajua maana kumwagino mtu wewe, mwanahabari? Nimemwagino.
Umemwagno. Doto, kuna namna Kiingereza sasa hivi kina flow namna hiyo. Eh?
Nimelipiwa ada ndefu sana.
We.
Ada ndefu sana.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo sasa hivi Rushaynah tumempokea, ila Zailisa hatuna mpango naye. Na wala ratiba naye hatuna.
Samahani bwana, naomba niende.
Doto, tuseme neno moja tu kwa wasanii wako.
Nawahi kwa mganga wangu Bagamoyo.
Unawaambiaje wasanii wako ndugu yangu?
Na wasanii wangu wategemee vitu vizuri kwa msanii wangu Dogo Rema. Vitu vingi vinakuja vizuri sana. Vingi sana.
Sawa sawa. Sawa.
Kolabo nyingi za wasanii wakubwa wamenipokea vizuri wadogo zangu.
Sawa sawa.
Unajua wasanii wote wakubwa ni wadogo zangu. Mimi nina miaka 47.
Nakuamini.
Kwa hiyo wameniheshimisha babu yao. Sawa, mimi tu sema kwa sababu chochote ninacho, si pesa chochote. Ndio maana nadumu mwili wangu. Lakini ningekuwa sina chochote saizi, niko hoi.
Ah, sasa hivi ushaanza kutembelea naniliu. Nini ile wanasema mkongojo?
Niko hoi. Sijui wewe sema wewe mkongojo ukuta utajua mwenyewe. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wadogo zangu wote wasanii wakubwa wa Tanzania wameniheshimisha.
Okay.
Kina Ben Nice, kina Rayvanny, kina Harmonize, kina Rich Mavoko. Yaani wasanii wote wadogo zangu, baba yao mwenyewe Mondi, tajiri mkubwa wa mziki.
Wote washapita kwa Dogo Rema.
Ah, sasa watu wanapenda vipaji wewe. Ile hela.
We.
Umeona wewe umesoma mpaka ngapi?
Mimi nimesha darasa 7 tu.
Ile mane, pocket money, money nature tough wallet ile wewe.
We.
Dola zile.
Sempempe.
Ah, kumbe unayajua ndio uliacha. Ile dola msanii yote akikiona kile anafurahia, nishaanzisha mimi yeye anamalizia tu kipaji.
We.
Ah.
Doto, nakuaminia kwenye hilo mpaka umewekeza hela yako, ina maana hapo umeelewa.
Oya, nilikuwa nataka nijenge nyumba ya ibada sadaka kwa Waislamu wenzangu. Nijenge msikiti, lakini nimesubiri nitie hela kwenye msanii ili nije kufanya jambo kubwa.
Kwa hapo tujiandae.
Na yeye kwa ibada. Mimi maskini lakini nitashangaza watu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mungu anijalie kipato changu ninachokisubiria hichi, siwezi kusema kitakuja muda gani. Nitatoa sadaka kubwa sana.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Mimi Dotto niseme asante sana.
Nashukuru mwanahabari, Mungu akubarikini, akupeni maisha marefu. Leo umenifurahisha, umenioji vizuri, lakini katikati unaniletea madude dude.
Amina, amina, amina. Ugomvi, kugombanisha watu.
Wewe unatumwaga kwa watu wengine. Unakuwaga unatumwa eh.
Kwa nini? Dotto, Zailisa alikuwaga shemeji yako na kwenye harusi ulienda na ngoma uliandika, aliandika Nandy na ulikuwepo studio na wewe ndio ulikuwa unashangilia. Lazima tukuulize. Ikitokea naye anataka kurudi, maana kuna tetesi zinasemekana huko anachanganyikiwa, anatamani kurudi kwa kaka Haji. Dotto umegoma kuongea. Dotto amegoma kuongea. Si tuseme asante Dotto. Katununia bwana Dotto, tunashukuru sana ndugu yetu. Mtazamaji, tulikuwa na Dotto Magari japokuwa amenuna, lakini tulikuwa naye na tumepiga naye story.
Shangazi ulishasema.